Na katika kipindi hicho cha miaka 3 ya Kenya Kwanza, uchumi wa nchi umeonyesha matokeo mchanganyiko. Hali hii pia imeonekana katika gharama ya maisha ambapo baadhi ya bidhaa za nyumbani zimepungua bei huku nyingine zikisalia juu. Mwandishi wetu wa masuala ya kibiashara Jimmy Mbogo anatupatia tathmini ya bei ya bidhaa muhimu za chakula katika kipindi hiki.
Kufikia katikati ya mwaka wa 2022, taifa lilishuhudia kuongezeka kwa bei ya bidhaa muhimu haswa vyakula. Bei ya unga, sukari na mchele ikipanda.
Tumeuona mkono wake Bwana.
Wakati huo, Rais William Ruto alitoa ahadi za kupunguza gharama ya maisha na kuwarahisishia Wakenya mzigo wakati wa kampeni za uchaguzi. Lakini miaka 3 baadaye, licha ya mfumuko wa bei mwaka mmoja hadi nyingine kusalia katika asilimia 3.8, bei ya bidhaa muhimu bado inaongezeka.
The reason why it has started going up is because the cost of food items has actually started going up again, right? So we say inflation has gone up to 4 point, I think it was 4.1% in July and then went to 4.5. If you look at the biggest driver of that is a 6.8% growth in food items.
The problem we have in Kenya is unemployment, because if somebody is employed or has a source of income, even if inflation ticks up, they can always substitute towards cheaper products. But if you don't have, if you have an income shock and you have zero income, even if prices come down, it's still not out of reach.
Wataalamu wa masuala ya kiuchumi wanasema katika miaka 3 iliyopita nafasi za ajira pia zimepungua, huku data kutoka shirika la kitaifa la takwimu ikionyesha kuwa takribani asilimia 40 ya Wakenya wanaishi maisha ya umaskini.
Now you have fewer people who have to support the household. So if you have a household that had two spouses who are working and one leaves, you have one person now who has to take. So even that person who, even if he had disposable income, he now has to support a much more responsibilities.
You also have a risk of more people going into poverty. If the government is not able to provide those services at the rate which it should, then it means more people will have to spend money in private services, which means it will deplete their incomes.
Wataalamu hao wanasema Wakenya wengi wako katika hali mbaya zaidi ikilinganishwa na miaka 3 iliyopita, wakisisitiza kwamba licha ya mfumuko wa bei na ukuaji wa uchumi kuwa na taswira tofauti, Wakenya bado wanahangaika kununua bidhaa za msingi ikilinganishwa na miaka iliyotangulia. Jimmy Mbogo, runinga ya Citizen, Nairobi.
Taarifa hiyo ya Jimmy.